Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye Mbelenge Mbelenge za kimichezo, na leo niko na kocha Mwenda, tunaenda kuzungumzia mambo mbalimbali ya kimichezo. Niko na kocha Mwenda leo, naenda kusikia mengi kutoka kwenye timu yake Wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha, heshima yako.
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Naam.
Pengine kocha, tuanze hapa. Hivi kwa nini mara kadhaa hivi Simba Sport Club akicheza mikoani, zile timu ambazo zinaenda kucheza nazo kwa namna moja au nyingine, zile timu waga zinawekewa ahadi, ahadi zenyewe zile ni fedha. Zile fedha tunaitafsiri kwa lugha gani? Maana yake ukiangalia ni Simba Sport Club tu kwa asilimia kubwa sana.
Kwanza zile fedha zinatoka kwa injinia, ni kwamba kumzofisha Simba afungwe, Yanga akae katika ligi ya Simba apoteze pointi 3, Yanga kae. Hizo zinatoka kwa Mwigulu au injinia. Kwa sababu Mwigulu ni Yanga kindakindaki, nani bwa mdogo wa Yanga injinia, naye yuko na Danga ya Afrika, anataka Yanga ikae juu na Yanga itetee ubingwa. Yote ndio inakuwa sababu ndio hiyo. Lakini kama Simba ingekuwa nafasi ya 4, wasingeweza kuweka sumu ni kwamba Simba afungwe. Ni kwa sababu Simba yuko kileleni, ana utofauti wa pointi 1, michezo wako sawa. Sasa lengo lake ni kumzofisha tu Simba basi, hakuna kitu kingine kama hicho.
Pengine hapa TAKUKURU kwenye fedha waangaze kidogo, waongeze jicho, maana yake hii tunatafsiri kama rushwa hivi au?
Hapana, sio rushwa, ni hamasa. Rushwa kwa sababu sio rushwa, kwa sababu nyote unajua katika soka lina unafiki wake, lina njia zake. Si kwamba ile ni rushwa, ile ni hamasa. Yaani unahamasisha timu yako ifanye vizuri. Unaona watu wanaweka mpaka B moja, timu hii ikichukua hii, basi ile ni kuhamasisha timu iweze kufanya vizuri. Lakini si mpango wa rushwa, haipo katika upande, katika rushwa.
Pengine hii Simba Sport Club imekuwa inawakomaza mpaka leo hii tunaona mko robo finali CAF Confederation.
Unajua Simba ni kubwa katika mashindano haya. Vitu hivi Simba ilishafanyika toka awali. Sasa ndugu zetu katika ligi hata ukiangalia wanaongoza kwa kutufunga, sisi tunaongoza kwa kufunga bao nyingi. Kwa hiyo Yanga Afrika katika michezo ya ndani yuko vizuri, lakini kimataifa bado, kwa sababu bado ni mgeni ndio anaingia. Sasa na kitu kingine, Ali Kamwe ni kocha mwenzangu, wote tumesoma premium coaching. Aache maneno yale, shobo ya maneno ndio inamponza. Asipende kuongea sana, football haina maneno mengi, anaongea maneno ya shobo mno. Sasa watu wanaenda wanakanyaga nyaya, basi lazimika amna kitu ndio inakwenda kumkumba kama lile. Apunguze maneno kwanza, akishafanya vizuri ndio ajigambe. Usipende kujigamba kabla hujafanya vizuri, ndio kinachomponza Ali Kamwe mdomo wake ule.
Pengine hapo hapo kwa Ali Shaban Kamwe anajinadi kuwa yeye ndio afisa habari ambao amealikwa kule Morocco na afisa habari ambaye ana medali ya CAF.
Huyo hayo hayasaidii katika klabu. Tunataka klabu, yeye si mchezaji, yeye ni muongeaji, ni mkaanga maneno, hayana msaada wote. Mimi kwangu mtu wa soka au coaching nataka mafanikio, siwezi kusifia, ule ni upuuzi, kujigamba haina mpango wote. Tunataka timu iende mbele. Nilikuwa nataka zote Yanga aingie nusu, aingie robo, Simba shirikisho, Yanga klabu bingwa. Tupasuke kwenda mbele, tuangalie Yanga angefika wapi na Simba anafika wapi. Basi ndio angetakiwa atamke maneno kama hayo. Yale ya kujigamba hayasaidii, kwamba yeye mwandishi wa habari wa klabu ya Simba kuchukua sui medali haina mpango. Hiyo medali alizochukua kafu Simba tulizichukua mwaka na 93. Nafikiri alikuwa hajazaliwa nafikiri kama hivyo.
Pengine hapo hapo kwa Simba Sport Club, show za NBC zinarejea sasa na Simba mnaongoza kwa alama moja nyuma ya wapinzani wenu. Young Africans sasa hivi ana mashindano mawili tu, CRDB na NBC, na nguvu zake kubwa atakuwa ameziwekeza huko, huku nyie mkiwa mna mashindano matatu. Mnaona zile lesi ambazo mlizomaliza ungo ya kwanza na ungo ya pili mnaenda vile vile
Bado Simba iko vizuri, sio inaongoza kwa alama 3, inaongoza kwa alama 1, alama tofauti iliyo kwa Yanga. Wewe mwenyewe hapo mwandishi umekosea, yani haiongozi kwa alama 1, inaongoza kwa utofauti wa alama 1, utofauti.
wa alama moja.
Naam, iko juu, michezo sawa, mechi sawa, lakini inaizidi Yanga mechi 1, inaizidi pointi 1.
Yeah. Yeah. Yeah.
Iko juu tofauti ya pointi 1.
Point moja. Pengine kwa Simba Sport Club sasa hivi kuna maneno ambayo yamekuwa yameendelea sana mtandaoni, hususan swala zima la uraia. Simba Sport Club mara baada ya Singida Black Star kuombea wachezaji wake watatu uraia, na Simba siku mbili zijazo na wenyewe akapeleka Barua uhamiaji, kana kwamba Simba kuna kitu wamekiona hivi.
Unajua mwenzako anapoharibu na wewe unataka utumie mwanya ule, ameupataje? Uraia katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka mpaka mtu umekaa miaka 10. Sasa sijui alifanyaje. Sasa hayo tuachie wanasheria, mimi sio mwanasheria. Twende tukaongelee soka, hayana afya kwa soka hayo.
Kilele football kwa wachezaji ambao wamepata uraia, kuna kitu gani ambacho wanaenda kuongeza hususan kwenye timu yetu? Maanake raia watatu wa Singida Black Star.
Tusubiri tuwaone tu watachangia nini. Tusubiri tuwaone, je, wataitwa timu ya taifa? Basi kama wakiitwa tuangalie uwezo wao watakaofanya, utasaidia au hautasaidia. Napenda kitu kwanza tukione, kitaperform vizuri, kitaonyesha uhai, kitaonyesha malengo yaliyoijia. Ewa, tuachie nafasi vitu vingine ambavyo vinakuwa bado, tusubiri kuviangalia kitatokea.
Mutale jana kashinda, hii inamrejeshea confidence sasa.
Hamna kitu, hata kushinda timu gani? Unanoa upango, unafyeka migombo, unasema upango wangu mkali. Haisaidii, haina maana, sio upanga mkali. Panga gonga miti. Timu gani? Daraja ngapi? Sio la pili. Sio kipimo cha kujipima ya Simba, kujipima kwamba Mutale anafaa, hakuna kitu. Yule arudi kwa Zambia akatafute kazi nyingine, atafute klabu nyingine, lakini kwa Simba Sports kapewa muda mrefu, kapewa nafasi, hajaweza kuonyesha chochote. Kwa hiyo uwezo wake hana mpango, uwezo hana uwezo wa kucheza Simba, uwezo mdogo, mbwembwe zimeshaisha, hana mbwembwe tena kuonyesha makali mbele ya Simba Sports, kwa kuwashawishi mashabiki, hamna kitu.
Uwezo wake mdogo sana. Hivi kocha Mwenda, Simba sasa hivi hii Simba imebadilika tofauti na Simba ambayo iliyokuwa imeanza msimu. Kana kwamba Simba ambayo ilikuwa inacheza away, Simba pekee ambayo ilishinda goli nyingi ni dhidi ya Kagera kule kwenye dimba la Kaitaba ilishinda goli 5, ila Simba ya ilikuwa inashinda goli 1-1. Unaona Simba sasa hivi imebadilika, pengine away itaweza kuanza kupata hata goli 2 plus.
Hapana, kilichobadilika ni wale wale tu basi. Ni kuna kocha mwenyewe ndio waga anafanya anajichanganya, mara hivi amepanga fresh, amefanya hivi mechi hii amefanya sabu mbovu. Ni kocha mwenyewe kujichanganya tu. Kwa hiyo Simba haijabadilika, wachezaji ndio wale wale, performance zao ndizo zile zile.
Pengine Simba hii sasa tunaipa mchepuo mkubwa sana kutoa taji la NBC, kocha, kwa ukocha ambao alivyoangalia kwa jicho la kisoka kwa Simba sasa.
Uwezo tunamwachia hayo majukumu ya benchi la ufundi, kwa sababu wachezaji si kocha nao, lakini ni mwenyewe anayekwenda kuvuruga timu inacheza ovyo, lakini nafasi anayo bado. Ndio tunaanza raundi ya pili nafikiri, mzunguko wa pili, tupige hizo mechi 10 na tuangalie tutakaa wapi. Akishinda mechi 10 basi amekuwa bingwa.
Pengine vijana wamewalipa sasa Simba Sport Club. Usajili wa vijana.
Tulitakiwa tuongeze pale mshambuliaji mmoja, tuongeze beki mmoja, tuongeze na namba 6 wa kazi au na midfield namba 8 wa kazi. Kuna vitu ambavyo vinaviona vinakuwa na mapungufu. Wachezaji wengi mawingazi wa Simba, akiwepo Kibu Dennis, akiwepo Mpanzu, wakina Teba wanarudi nyuma kwenda kuchukua mipira. Kwa hiyo tukiwa na namba 8 anayeweza kumiliki mpira, wale wakajaa akapiga pasi za mwisho, Simba itakuwa imara sana. Tunapungukiwa namba 8 wa kuweza kukaa na mpira kama alivyokuwepo Clatous Chama mwamba wa Lusaka aliyekuwa akikamata mpira, wale watu wanafunguka pembeni, tunajaza mpira.
Pengine sasa hivi tunaona Ngoma kidogo anaanza kufanya vitu kama hivyo.
Ngoma siwezi kumkubali siku zote, simkubali, simpi saluti, ni kiungo mlaini. Sasa alishatumika sana alikotoka, kwa hiyo hawezi kukupa habari mpya, hawezi kukupa habari nzuri. Yupo tu, lakini sio mtu wa kumkubali kwamba ni kiungo mgumu, kiungo wa kazi, hapana. Yule mpaka apewe, apige gula zake, akikabu unaona anachamba ovyo kabisa.
Pengine Debora Fernandes Mavambo alivyokuwa anaanza msimu kocha, kila mtu alimtabiria heri na aliona Simba Sport Club mwarobaini wa namba 8 au kwenye eneo la midfielder umepatikana kwa Debora Fernandes Mavambo. Ila kadri alivyokuwa anacheza unaona kabisa kama kiwango chake kina drop hivi.
Unajua benchi nayo inasababisha kiwango kidrop, kwa sababu mipira mingi unakuta hapewi, mechi nyingi hapewi. Kwa hiyo benchi inakusababisha unakosa confidence fulani za kuweza kumiliki mpira, kujiweza kujiamini zaidi, kuonyesha vitu vyako. Ni mojawapo kitu kinachochangia aweze kucheza kama hivyo.
Kagoma.
Kagoma kuna mechi zingine zinamshinda, kuna mechi anafanya vizuri, kwa sababu kama mechi ya mwisho na Bravo alishindwa kuonyesha vitu, lakini anakwenda kidogo ataizoea mpaka atakuwa, lakini hatujampata kiungo Taito mvunja kuni Yaani kiungo mgumu, kiungo wa kuaa, bado hatujampata na midfield namba 6. Wamekuwa wachache sasa hivi wanaoweza hizo kazi, yani ni wachache. Kwa hiyo tutakwenda naye Kagoma hivyo hivyo.
Pengine kwa Simba hii sasa, watu wengi sana wanataraji kuwa itafanya mazuri hususan kwenye CAF Confederation. Wewe kiupande wako, maanake na washabiki wenzio wanasema Simba hii inaenda kuleta kikombe hapa cha CAF Confederation kwa mwendelezo wake huu ulivyo. Kiupande wako wewe, hizo ni ndoto za Abunuwasi au kweli inaenda kutimia?
Hapana, mimi siwezi nikajigamba hivyo kwa sababu mimi ni coach mtaalamu. Nachoona Simba inavuka robo finali, Simba itafika nusu finali. Kwanza naongelea ngazi moja, siwezi nikatambia ngazi mbili. Huyo ni mtu anayekuwa naota au anapenda mafanikio pasipo sababu kwamba mimi nimeandaa shamba kwanza, nisubiri mvua inyeshe, nioteshe, nipange palizi, niombe mvua inyeshe, nimalize palizi, nivune. Lakini unasema kwamba unaenda kuvuna, hujaandaa shamba, hujamwaga mbegu, havijaota, hujafanya palizi. Naongelea saizi ya kati kwamba mimi nakwenda robo, nacheza robo finali, nitakwenda nusu finali. Kwanza niimalize robo finali, naanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Hii nusu naiona, kwanza nizungumzie nusu, nusu tutafika. Sasa hayo mengine ni majaliwa, tusubiri nani. Na leo nafikiri ni siku ya draw.
Yeah,
Sijui saa ngapi, nataka nikakae niangalie tutacheza na nani, lakini nusu naiona tunaingia nusu. Lakini siwezi kuzungumzia tunaleta kombe. Kwanza tuzungumzie nusu, enzeni twende kwenye hatua inayofuata.
pengine Simba kumekuwa kama watu wengi sana kwenye dirisha dogo ambalo limefungwa mwezi huu wa kwanza, mwanzoni tu dirisha lilifungwa. Watu wengi sana walitaraji Simba Sport Club wataingiza maingizo mapya mengi, hususan watu wengi walikuwa wanalia sana kwa namba 10 Jean Charles Ahoua anadeliver kwa namba, ila kuna baadhi ya vitu vingi watu walikuwa wanasema kama sio mbunifu hivi, watu wengi wakawa wanalia, ila tumeona Simba Sport Club wamefanya sajili ya mchezaji mmoja tu, kana kwamba Simba Sport Club hii ambayo imefanya sajili moja inatosha sasa.
Kwa sababu hii kundi sasa mimi nilikuwa nazungumzia, nilikuwa nahitaji midfield namba 8 na namba 6 na beki moja. Nilikuwa naona kule mbele kuko vizuri. Tatizo ni mtu wa kupeleka kule mipira mbele, wa kukaa nayo namba 8 ili wale wakimbie waje wapewe mipira. Wote wanarudi kuja kutafuta mipira, ndio tatizo la Simba. Basi tulikuwa tunahitaji beki mmoja ambaye ni beki wa kati, tunahitaji namba 8, tunahitaji namba 6, wachezaji watatu. Lakini kule mbele mimi naona kuko vizuri, Ateba yuko vizuri, winga za pembeni kulia na kushoto zote ziko vizuri. Basi hao ndio wangeweza kuwafikishia mipira. Hawa wanarudi kuja kutafuta mipira, wanasababisha timu ichelewe kwenye kuingia kwenye 18. Basi ndio tatizo lao naloliona hilo.
Pengine kwa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni imekuwa ni timu ambayo ina consistency nzuri. Hata unaangalia mchezo ambao wametoka kucheza wa CRDB pale, wamefanya rotation kubwa sana, baadhi ya wachezaji wengi sana wamepata nafasi. Unaona Simba ambayo Mwalimu Fadlu watu wengi sana akiwa wanampa maua yake, Mwalimu Fadlu akiwa anafanya vizuri, ila kwenye mechi za away hususan ikiwa anacheza mechi za away anaonekana kuwa mwalimu ambao muone mipango mikakati sana, kocha Mwenda.
Bado hiyo siwezi kumpa kwa sababu kuna mapungufu nayaona yapo. Bado siwezi nikamfagilia kwamba kochi ni mzuri. Kocha ana wachezaji wazuri, ni yeye mwenyewe anajichanganya tu basi. Yaani ana wachezaji uwezo, lakini hata sabu zake waga sio nzuri. Sasa ni yeye mwenyewe sijui kwa sababu ya nini, siwezi namwachia tu make namsema sana, lakini si kwamba simpendi, napenda timu ifanye vizuri, lakini mimi nasahihisha kwa sababu napoona kitaaluma kitu hiki kimekwenda kinyume, mimi nitazungumza ulipo uhalisia wa kitu kile.
Watu wamekuwa na jaji sana kuhusiana na swala la Kayoko, manake kamati ya masaa 72 ilikaa kwa kutoa maamuzi juu ya Kayoko ambao alichezesha mchezo wa dabi, na mpaka sasa hivi Kayoko haonekani anachezesha ligi gani na maamuzi bado hayajatoka. Watu wanamsubiria sana Kayoko,
Alivurunda mechi, ndio maana akakumbana na kitu kile, kwa sababu baada ya mechi watu walienda kuangalia mechi, amefanya nini, mechi kubwa, aliharibu mechi, ndio kilichomponza basi. Kaikataa penalty ile ambayo ilikuwa wazi, kalikubali lile goli, ule mpira ulishatoka nje, kalikubali. Hivyo ni vitu ambavyo vimechangia vya wazi, hata mkikaa mkachambua, kaondoa Usimba na Uyanga, unaona mapungufu yake ambayo yalitokea kwenye mechi.
watu lakini hawajatamko halijatoka mpaka sasa hivi kocha.
Ndio maana wamekaa kimya, wameona madhaifu wasitangaze, basi wana uwezo wa kukuadhibu au kutopewa mechi.
Ukae pembeni, ulizopewa za rushwa ukaendelea kuzila hizo hizo mpaka ziishe, usipopewa mechi, kwa sababu hujaonyesha ubora, haujaonyesha uwezo, haujaonyesha haki. Ndio maana watu wameamua kukuchunie, basi uendelee na hali yako kama kutabika kama hiyo.
Pengine kutokuchezeshwa kwa muda mrefu inaenda kumwathiri sasa Kayoko.
Ndio si mwenyewe kayatafuta bwana. Kayafanya mwenyewe, basi akubaliane na madhambi yake aliyofanya.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.